Una Biblia yako basi weka vizuri. Una daftari yako, kalamu yako, weka vizuri. Tunapokwenda kula na kunywa mbele za Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nasema haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bado siko pamoja na watu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Haleluya. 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 Amen. Basi niwaombe mlioko upande wote, kama hamtajali mnaweza mkahamia huku ili tuweze kuendelea vizuri taratibu. Asante wote mlioko huku, tafuta nafasi mahali hapa. Yes. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno. Nao wachawi watapita, waongo wote watapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno. Ho, ho, ho. Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno mama ya ulimwengu yatapita, ya dunia yatapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno. Ho, ho. Yes. Hakika Mungu wetu na Baba yetu, mambo yote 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 yatapita, isipokuwa neno lako e Bwana linadumu hata milele. Asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Tuko hapa e Bwana kwa ajili ya ajenda ya ufalme wa mbinguni e Bwana. Katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba Roho Mtakatifu, ile mamlaka aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba ikawe pamoja nami saa hii e Bwana, ninapoachilia neno la uzima, ninapoachilia mkate ushukao kutoka mbinguni kwa ajili ya afya na uponyaji wa roho na nafsi zetu e Bwana, katika jina la Yesu, mamlaka yako e Bwana ikasukume neno lako mfalme wa wafalme, na ukafungue fahamu zetu ili neno lako lipate nafasi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Sauti kidogo. Basi ujumbe ambao Mungu amenipa asubuhi ya leo nimeupa kichwa kinachosema uhakika na matumaini katika ahadi ya Yesu ya kuja kutuchukua. Uhakika na matumaini katika ahadi ya Yesu ya kuja kutuchukua. Uhakika na matumaini katika ahadi ya Yesu Kristo ya kuja kutuchukua. Na maandiko tutakayokuwa tukiyasimamia ni kutoka kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Kabla sijasoma, niseme tena kwamba ninawashukuru wote walioko hapa na wale ambao hawako mahali hapa waliojumuika pamoja nasi kwenye mfungo wa siku 7. Naamini huko uliko Mungu atakuwa amekutembelea, amekuonekania, lakini katika ulimwengu wa roho tuliunganisha maombi yetu kwa ajili ya huduma hii Na maisha yetu. Bwana akubariki sana. Tukutane tena katika maombi yetu na mfungo wetu wa mwezi wa tatu ambao Bwana atatupa kutoka ile tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa tatu. Endelea kuomba na Mungu atupe tena semina, kwa maana ya kwamba neno litakaloweza kutusogeza tena kwa mwezi ule wa tatu kuendelea. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema namna hii: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana asifiwe sana. Naomba unisikize kwa makini sana leo, kwa makini sana mpaka mwisho wa mahubiri yangu. Nianze tu kwa kusema kwamba wapo Wakristo wengi sana wanaoingia na kutoka makanisani kwa miaka mingi mno, lakini cha kusikitisha ni kwamba hawaijui ahadi ya Yesu Kristo ya kwamba atakuja kutuchukua na kutukaribisha kwake. Hawaijui hiyo ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba ameahidi kwamba atakuja kutuchukua na kutukaribisha kwake. Na kwa sababu hawaijui hiyo ahadi, wamekuwa wakiishi bila matumaini, wamekosa matumaini, kwa sababu siku zote ahadi inampa mtu matumaini. Kwa sababu hawaijui hiyo ahadi ya Bwana, ni Wakristo wanaenda makanisani, wanatoa na sadaka, lakini wamepoteza matumaini. Kwa nini? Kwa sababu hawaijui ahadi ya Bwana aliyotuahidi kwamba anakwenda, lakini atakuja kutuchukua ili atukaribishe kwake. Lakini kundi la pili, wapo Wakristo wengi sana wanaoifahamu ahadi ya Yesu ya kwamba atakuja kutuchukua sisi tuliomwamini na kutukaribisha kwake, lakini wanaipuuzia hiyo ahadi, wanaichukulia poa, hawaitilii maanani, labda kwa sababu wamekosa uhakika kuhusiana na hiyo ahadi. Unajua, mtu anapokuahidi alafu ukatilia mashaka ukakosa uhakika, maana yake utaipuuzia hiyo ahadi, hutaitilia maanani hiyo ahadi, wala hutakaa katika mkao wa kuisubiri. Hilo ni kundi la pili. Na ujumbe huu nitahubiri kwa wiki mbili, leo na Jumapili ijayo. Kwa hiyo kama umeanza nao leo, tamani kuhudhuria Jumapili ijayo ili uweze kupata package ambayo Mungu ameikusudia. Bwana asifiwe sana. Sasa lengo la ujumbe huu, kwa nini Mungu ametupa ujumbe huu? Lengo lake ni kuwafanya wale wasioifahamu ahadi hii ya Bwana waifahamu na kuiamini ili wapate matumaini, na wale wanaoifahamu na kuipuuza kwa sababu ya kukosa uhakika, basi wapate uhakika ili wakae katika mkao wa kuingojea hiyo ahadi. Na ndio maana unaweza ukasema hivi kwamba jumla ya maisha yetu yote ya Ukristo ni kwenda kukaa na Bwana. Kwa nini tunahangaika? Tunakuja kanisani, tunahangaika, tunatoa sadaka, tunahangaika kumtumikia Mungu, tunahangaika kumheshimu Bwana. Ultimate goal, malengo yetu ni kwamba siku moja twende tukakae na Bwana. Bwana asifiwe sana. Na hii ndiyo ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana kwamba amekwenda, lakini atakuja ili aweze kutukaribisha kwake. Na ndio maana tunajitahidi, tunamuomba atusaidie, tumpendeze yeye, tukae kwenye uaminifu, tutumike kwa uaminifu mbele zake. Siku itakapofika, oh, twende tukakae na Bwana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Kama huna matumaini hayo, kuja kwako kanisani ni bure.
Kama huna matumaini hayo, kutoa sadaka kwako ni bure. Kama huna matumaini hayo, Ukristo wako ni bure. Hii ndiyo ultimate goal, ndiyo makusudi ya msingi ya mwito wetu katika Bwana. Sasa ukiangalia katika kifungu chetu cha maandiko ambacho tumekisoma, Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3, unaona mitume wamepata fadhaiko la moyo, wamepata mahangaiko rohoni, wamekosa utulivu ndani ya mioyo yao baada ya kujua ya kwamba Yesu atawaacha baada ya muda mfupi. Kwa sababu ukiangalia ile sura ya 13 mstari ule wa 33 mpaka ule wa 36, anasema, enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia na ninyi. Alafu mstari wa 36, Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Unajua Yesu anawaambia kwamba bado kitambo kidogo naondoka, hamtaniona. Ni kama vile anawaaga. Na Petro akawa ameshikwa na fadhaa sana. Anamwambia, unakwenda wapi? Mimi nikufuate. Anaambia, niendako huwezi kunifuata sasa. Unajua hali hiyo iliwapa mitume fadhaiko la moyo, iliwapa mahangaiko ya rohoni. Nikawa najaribu kupiga picha, kwa nini mitume walipata fadhaiko la rohoni, fadhaiko la moyo, kwa nini? Unajua, nikawa najaribu kujiweka kwenye viatu vya mitume. Yesu ndio aliowaita mitume kina Petro na wenzake, kawatoa kwenye kazi zao. Wengine walikuwa wavuvi, wengine sijui walikuwa kina nani. Amewatoa, amewaambia nifuateni. Na jamaa wameacha vyote wakamfuata. Wamevunja mahusiano na ndugu zao kwa ajili ya Yesu Kristo, wamemfuata. Watu wengine wamewachukia, wamewakataa kwa sababu ya Yesu Kristo, wakamfuata, wakaamua kuwaacha hao. Lakini wengine nataka kuamini walikuwa mpaka wamekorofishana na wake zao, kwa sababu unaachaje kazi ya kuvua samaki ambayo ndio inatutunza, unamfuata huyo Yesu, unapata kitu gani? Familia yetu itaishi vipi? Tutaenda endaje? Kwa hiyo nataka kupiga picha jinsi ambavyo mitume walikuwa wanapata fadhaiko la moyoni kwamba huyu Bwana anatutania, huyu anatuchezea, ametuachisha kazi zetu. Wengine tumegombana na wake zetu kwa kuacha hizo kazi, hatujui watoto watakula nini, tunamfuata yeye. Alafu yeye anatuambia kwamba anaondoka, anatuacha, na huko anakokwenda sisi hatuwezi kumfuata. Sasa huyu Bwana anatutania. Nitarudi kwa mke wangu na kumwambia nini? Mke wangu ataniambia, unaona, nilikwambia usiache kuvua samaki. Sasa wewe umemfuata huyo jamaa, amewaacha kwenye mataa. Wanafikiria ilikuwa ni ngumu. Unajua, wakitafakari namna hii, fadhaa inaingia kwenye mioyo yao. Fadhaa inaingia kwenye mioyo yao. Ikabidi sasa Yesu aanze kuwapa darasa la kuwatia moyo na kuwaletea utulivu ndani ya mioyo yao. Anawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Sasa nikawa najiuliza kwa nini fadhaiko liko kwenye moyo. Anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, kwa sababu moyo ndiyo mashine inayosukuma mambo. Moyo ndiyo mashine. Moyo ukishakataa huwezi kwenda mahali popote, huwezi. Ndiyo maana Biblia inasema linda sana moyo wako, kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemchem za uzima. Moyo ukishakataa huwezi ukafanya chochote chenye kumpendeza Mungu. Moyo Kataa, unaweza ukasukumwa, lakini huwezi kwenda kwa sababu moyo tayari umekataa. Adui ameshakamata moyo, ameingiza fadhaiko kwenye moyo. Yesu anapeleka uponyaji kwenye moyo, anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, maana mioyo yenu ikifadhaika mtaniacha. Mioyo yenu ikifadhaika mtakosa baraka ambazo Baba amezikusudia. Anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Na ndio maana sehemu nyingine anasema lolote mlifanyalo fanyeni kwa moyo. Lolote mlifanyalo kwa tendo au kwa neno, lifanyeni kwa moyo. Msipoweka mioyo yenu thabiti, hamwezi kufanya neno lolote, hamwezi kutenda neno lolote. Lazima moyo ukusukume, lazima moyo ukubali, lazima moyo uonyeshe nguvu. Ndio maana sehemu nyingine Daudi anamwambia Sauli wakati alipokuwa anakwenda kumpiga Goliati, akamwambia mfalme asizimie moyo mtu awaye yoyote. Maanake Daudi alijua wakizimia moyo hawawezi kushinda ile vita, wakizimia moyo hawawezi kumpiga Goliati. Akamwambia mfalme, naomba asizimie moyo mtu awaye yoyote. Yesu alijua kwamba ugonjwa ule umeshaingia moyoni, hawa mabwana hawataweza kuendelea mbele. Anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Anaponya ule ugonjwa wa kukata tamaa, anaponya ule ugonjwa wa kudhoofisha moyo, anaponya ule ugonjwa wa kulegeza moyo. Anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Inawezekana uko hapa lakini moyo wako umefadhaika kwa sababu ya mambo unayopitia kwenye ndoa yako. Inawezekana uko hapa lakini moyo wako umefadhaika kwa sababu ya mambo unayopitia kwenye huduma. Inawezekana uko hapo lakini moyo wako umefadhaika kwa sababu ya hali ya maisha unayopitia. Nataka nikwambie neno la Bwana mchana huu wa leo kwamba usifadhaike moyoni mwako. Unamwamini Mungu, muamini na Yesu Kristo. Hajakuacha unajua, wala hajakutapeli, wala unajua hajakukimbia. Glory be to God. Kazi ya adui ni kushambulia moyo. Ndio maana wewe fikiria, wakati Mungu ananipa huu ujumbe, nikawa nafikiria mpaka habari za Yesu na Yuda. Yesu amemchagua Yuda kwa mapenzi yake mwenyewe, akampa nafasi prominent ya kuwa mtunza hazina. Lakini wanakwenda kidogo, shetani anamtumia Yuda kuvunja moyo wa Yesu ili Yesu asiendelee na safari ya utumishi wake. Unajua ile hali ya Yuda kumsaliti Yesu ingeweza kuumiza sana moyo, maanake Yesu anaweza kufikiri kwamba huyu Yuda, mtu niliyemchagua mwenyewe, mtu niliyempa shike sadaka, leo ananisaliti kwamba nisiende kutimiza mapenzi ya baba yangu. Unajua moyo wa Yesu Kristo ungeweza kufadhaika na kukata tamaa. Oh, lakini Yesu alijua kwamba matendo yote ya Yuda ni safari ya kumkatisha tamaa moyo wake, ni safari ya kumfadhaisha moyo wake ili asiweze kusonga mbele. Oh, Yesu alijipa moyo mkuu, alijipa moyo mkuu, akamwambia Baba, nimewatunza wote isipokuwa huyu Yuda ambaye amekubali kutumiwa na shetani ili kuvuruga na moyo wangu, ni kuvuruga moyo wangu. Ninaomba Bwana unitie nguvu, ninaomba Bwana uniimarishe. Unajua Biblia inasema moyo wa Yesu Kristo ukatiwa nguvu, akaendelea na safari yake. Nataka kukwambia hivi, shetani anaweza kuinua watu wenye kukuletea fadhaha kwenye moyo wako, iwe ni kwenye ndoa, kwenye kazi ulionayo, kwenye utumishi ulionao. Lakini ninachotaka kukwambia, kama kuna kitu muhimu ni kulinda moyo wako usiumie, moyo wako usilegee, moyo wako usifadhaike, kwa sababu moyo ukifadhaika huwezi kusonga mbele. Yesu anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Kama mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Maana yake msinitilie shaka. Mimi sio mbabaishaji. Na si unajua Yesu Kutenda mapenzi yake, ila alikuja kutenda mapenzi ya baba yake. Kwa hiyo anawaambia kama mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mimi sio mbabaishaji, niko hapa kutenda mapenzi ya baba yangu, niko hapa kutenda mapenzi ya Mungu wangu. Kwa hiyo niaminini na mimi, msinitilie mashaka kina Petro, msinitilie mashaka, ondoeni fadhaiko la moyo. Anawaambia nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi, la sivyo ningewaambia kwamba jamani, kule makao hayatoshi, hakuna nafasi. Anasema ningewaambia, lakini ninakwenda kuwaandalia mahali, ninakwenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Yesu anasema nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Kwa nini? Ili mimi nilipo na ninyi mpate kuwepo. Bwana asifiwe sana. Hili ndiyo lengo kubwa la Ukristo wetu, mahali alipokuwepo Yesu na sisi twende kuwepo mahali hapo. Ndiyo lengo letu kubwa. Fanya ufanyavyo, fanya ufanyavyo, hakikisha atakapokuwepo Yesu na wewe uwepo hapo hapo, na ndiyo kusudi lake. Sasa swali la msingi, je, tutapataje uhakika wa ahadi ya Yesu ya kuja kutuchukua na kutukaribisha kwake ili alipo na sisi tuwepo? Huo uhakika tunaupata wapi? Nisikilize kwa makini, taratibu. Kwanza, kabla hujapata huo uhakika, lazima ujiridhishe kwamba hiyo ahadi ipo. Jambo la kwanza, hiyo ahadi ipo. Kuna watu, kumbuka nilisema hawajui hata kwamba kuna hiyo ahadi. Sasa nataka nikuthibitishie kwamba hiyo ahadi ipo, ya kwamba Yesu atakuja kutuchukua ili alipo yeye na sisi tuwepo hapo hapo. Nimekusomea kwenye Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3, lakini nikuongeze tena kwenye ile Yohana 17 mstari wa 24. Yohana 17 mstari wa 24 anasema hivi: Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema, Baba, hao ulionipa, hao walioniamini, nataka wawe pamoja nami popote mimi nilipo, ili waweze kuutazama utukufu wangu, waweze kuutazama utukufu ule ulionipa, kwa sababu ulinipenda. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo ipo, ni ahadi ambayo tumeahidiwa kwamba Yesu ni mapenzi yake, ni matakwa yake kwamba alipo na sisi tuwepo, ili tuweze kuutazama utukufu ambao Baba alimpa yeye. Kwa hiyo kwamba Yesu ametoa ahadi ya kuja kutuchukua na kutukaribisha kwake akiwa na lengo la kutufanya tuwepo mahali yeye alipo. Hiyo ni hakika. Sasa mitume walifadhaika kwa sababu walikuwa hawajui mipango alionayo Yesu. Walikuwa hawajui mipango alionayo Yesu kwa ajili yao. Kwa sababu Yesu alikuwa anaondoka, lakini alikuwa anaondoka kwenda wapi na kufanya nini? Alikuwa anakwenda kuwaandalia wao makao, lakini wao walikuwa hawajui. Laiti wangelikuwa wanajua, wangekuwa wanafurahi kwamba anakwenda kutuandalia makao alafu watakuja kutuchukua. Lakini fadhaiko la moyo liliingia kwa sababu walikuwa hawana ufahamu wa mipango ambayo Yesu alikuwa amewapangia kwenye maisha yao, kwenye maisha yao. Mpaka ikamlazimu Yesu kuwabembeleza kabisa, Anawaambia jamani, kama mnamwamini Mungu niaminini na mimi, niaminini na mimi, kwa sababu nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, niaminini na mimi basi, niaminini. Anawabembeleza. Hawakuwa na uhakika na maneno hayo ya Yesu, lakini Yesu anajaribu kuwaaminisha. Na unajua Mimi na wewe katika nyakati tulizo nazo hivi leo tunapita katika nyakati ambazo mioyo yetu inafadhaika kwa sababu hatuna uhakika na maneno ya Yesu. Tunapopita kwenye changamoto za maisha, tunapopita kwenye changamoto za utumishi, tunafika mahali mioyo inafadhaika, mioyo inakata tamaa. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu hatujui mipango ya Yesu juu ya maisha yetu. Ni kwa sababu hatujui yale Mungu aliyotukusudia. Laiti angelitufunulia namna hii, tusingekuwa na fadhaiko la moyo. Ndio maana nataka nikwambie mchana huo leo, sikia maneno ya Bwana kwamba usifadhaike moyoni mwako. Kama unamwamini Mungu, muamini na Baba, muamini na Yesu Kristo, muamini na Yesu Kristo. Maana yake anasema mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mema, ni mawazo ya amani, ya kuwapa tumaini katika siku za mwisho kwenye utumishi wenu, ya kuwapa tumaini katika siku za mwisho kwenye ndoa zenu, ya kuwapa tumaini katika siku za mwisho kwenye kazi zenu, ya kuwapa tumaini katika siku za mwisho kwenye maisha yenu. Kwa nini mnafadhaika? Kwa nini hamniamini mimi? Kwa nini mnanikatia mimi tamaa? Oh, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Usifadhaike moyoni mwako. Ondoa hilo fadhaiko la moyo, muamini Yesu Kristo. Glory be to God. Hata kama uelewi, hata kama akili yako haina matunda, we sema kama Ayubu Bwana kwamba ninachojua mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu yu hai. Mwili wangu bado una magonjwa, lakini ninachojua mtetezi wangu yu hai. Hali haijabadilika, lakini ninachojua mtetezi wangu yu hai. Sioni dalili yoyote, lakini ninachojua mtetezi wangu yu hai. Ili kuondoa fadhaiko la moyo, upate nguvu ya kukusukuma kusogea mbele kwenye ndoa yako. Inawezekana umekata tamaa kwa sababu ya mambo yanayotendeka kwenye ndoa yako. Unasema hapa hakuna future tena, hapa hakuna tumaini tena. Inawezekana umekata tamaa kwa sababu ya ugumu unaopitia kwenye huduma, unasema hii haiwezekani tena. Nataka kukwambia namna hii, hili ni neno la Mungu mwenyewe kutoka mbinguni, na mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Baba aliye mbinguni. Anasema namna hii, msifadhaike mioyoni mwenu. Kama tunamwamini Mungu, tumwamini na Yesu Kristo kwamba ana uwezo wa kuponya ndoa zetu, kwamba ana uwezo wa kufungua mlango kwa ajili ya utumishi wetu, ana uwezo wa kufungua milango kwa ajili ya masomo yetu. Kama tunamwamini Mungu, tumwamini na Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Sasa kwenye Samueli wa pili sura ya 22 na mstari wa 31, Biblia inasema ahadi ya Bwana imehakikishwa. Imehakikishwa, maana yake haina mashaka. Unaposema ahadi ya Bwana, unazungumzia neno la Bwana. Ahadi ya Bwana imehakikishwa. Sasa nitapataje uhakika wa ahadi ya Yesu ya kuja kutuchukua, kutukaribisha kwake? Moja ni kwamba hiyo na kujengea huo msingi hapa kwamba ahadi ya Bwana imehakikishwa. Sasa uhakika tunaoupata kimaandiko, niseme hivi, uhakika wa ahadi yoyote, ahadi yoyote inayotolewa, uhakika wake unapatikana katika kiapo. Kama unaandika, andika hiyo. Ahadi yoyote uhakika wake unapatikana kwenye kiapo. Ndiyo maana tunapofungisha ndoa kanisani, mtu anatoa